Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka leo nami nitatoa maoni kidogo dhidi ya munakasha uliofanyika katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya. Pongezi zangu kubwa nazipeleka kwa ndugu yangu Sheikh Said. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri, kwa sababu kazi aliyofanya ni kubwa sana, na jamii sasa imeweza kuona yale ambayo tulikuwa tukisema siku zote. Jamani, hapa kuna porojo nyingi, ilmu hakuna. Alhamdulillahi rabbil alamin, sasa watu wameweza kulibaini hilo. Na jambo ambalo lilotokea pale katika ardhi ya Mombasa katika munakasha baina ya Ustadhi Saidi pamoja na huyu mtoto wa Bachu, tumeona katika mambo ambayo jinsi yalivyokwenda. Na hivi hivi ukitazama kwa umakini sana utapata kufahamu ya kwamba huyu mtoto wa Bachu mara nyingi sana ye sio mtu wa ilmu, yani katika ilmu hayupo kabisa, bali porojo na kelele ndio huwa nyingi sana, na ile kadandia huku kashika kule kaacha hichi, basi kuvuruga vuruga watu, kuwafanya watu yani wachanganyikiwa, watazame zile mbwembwe zake na vurugu vurugu zake. Haya ndiyo mambo ambayo yamethibiti pia katika munakasha wa Mombasa. Tazama munakasha ambao uliofanyika pale jijini Tanga, utabaini yeye aliulizwa swali na al-akhi Sheikh Sabasib el-Kubra, lakini swali hilo hakulijibu mpaka munakasha unakwisha. Lakini cha ajabu kinachoshangaza, eti watu wanajifanya hawakuona kama kashindwa kujibu yeye. Sheikh Sabasib alitoa kanuni ya kisheria, kisha akasema kwa mujibu wa kanuni hii, je, mtu anaweza kuhukumiwa kwa maneno bila ya kuhukumiwa kwa makasidi?
Aliposema Jaafari ni muongo, watu wa ilmu wanasema ikhtassa ala alhukmi, yani amekwenda kuhusisha hukumu ya kwamba amemhukumu Jaafari kuwa ni muongo. Ikhtassa ala alhukmi. Kama ilikuwa haifahamiki hiyo, naomba muelewe. Katika nukta alizojenga wanasheria wanasema hapo kuna masala manne lazima haya yatangulie, na ilikuwa ingetakiwa haya aseme yeye, atangulie kuyaweka yeye. Haya ndio majibu yao mazuri sana. Wanasheria wanasema hapa kuna masala manne wajib lazima yatazamwe, nayo ni mahkumun fihi, thumma mahkumun alayhi, thumma alhukmu, thumma alhakimu. Tunakuja katika masala ya msingi hapa. Atoe almaniu ambaye ni kizuizi, aje aeleze kwamba Saidina Jaafar Barazanji alipozungumzia hayo makasudi yake ni yepi. Na njia ya kufahamu makasudi ni njia mbili. Moja, watu wa sheria wakasema aidha awe amemuuliza Jaafari wakati anasema alikusudia nini katika yale maneno, alafu kisha ndio ipatikane fursa ya kutoa hukumu kwamba huyu ni muongo. Jambo la kwanza iwe alimuuliza Jaafari, na kama hakumuuliza, jambo la pili lazima aje aoneshe nini masaliki au dawabit au kawaid ambazo yeye alipita na ndipo akajenga hiyo hukumu. Mimi niko tayari kujibu hoja hizi zote kabisa pasipokuwa na shida. Msingi ni kwamba lazima nikashi hii imepewa anwan nikashul ilmia, na hizi ni kanuni za wana wa vioni tena wa sheria. Basi wautengeneze huu munakasha wetu uwe munakasha mzuri, ufate misingi taratibu za sheria. Nukta yangu ni kwamba anatakiwa aje aoneshe msingi wa sheria unavyoeleza kwamba makasidi ya Jaafari alikusudia nini, ili yeye aweze kumhukumu, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya hukumu mpaka itoke makasidi ya yule ambaye aliyezungumza au aliyefanya. Nadhani hii nukta yangu ya msingi. Cha msingi pawekwe sawa sawa hapa, kwa sababu pia hii ni kanuni ya kisheria inasema idha zala almani'u aada almamnu'u.
Kwa maana yake ni kwamba almani'u, kiziwizi hapa wanawazuoni wameweka ni ile hukumu kwanza ya Jaafari ilifata taratibu na sheria. Alihukumiwa Jaafari kwamba ni muongo kwa misingi ya makasidi yake. Hili kwanza aliweka sawa sawa. Akiweka sawa hili hapa, maana yake anakuwa ameondoa almani'u wa ada almamnu'u, nikashi inaendelea kuwa nzuri kabisa. Naam.
Haya ndio namna ambavyo alivyouliza al-Akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, na akauliza swali hili kwa maana likijibiwa hili swali, kwa maana mtu anaweza kuhukumiwa kwa maneno tu bila ya makasidi yake. Hapo ndipo ilikuwa Sheikh Sabasibu anafungua rasmi milango ya kuingia katika ilmu ili watu waweze kuvuna ilmu. Kilichotokea, majibu ya huyu mtoto ikawa analikimbia kulijibu hili swali, akasema ikiwa sisi tunachohukumu tunahukumu madhahiri na tunahukumu madhahiri, ikiwa nia yake ni kumsifu mtume kama nini, sisi hilo alituhusu. Ndio majibu aliyojibu kama jinsi mnavyoona katika mazingira kama haya.
Sisi twahukumu ile dhahiri, maneno haya ni maneno ya uongo. Sasa msemaji nia yake kakusudia kumsifu Mtume, kakusudia nini, hayo atajua mwenyewe.
Kwa hali hii sasa, kwa kuwa amelikimbia swali ambalo lingekwenda kufungua ilmu na watu wangezama katika ilmu, ndipo akakimbia kimbia, si nukta ya kwanza, nukta ya pili, nukta ya tatu. Matokeo yake watu wakakosa ilmu, alafu kwa akili zao hawa watu wake walivyokuwa maarifa yao ni madogo mno, wakaenda kujitangazia ushindi eti wameshinda. Yaani unaona kabisa hivi vitu ni vitu vya maajabu. Ndio haya haya amekuja tena kuyafanya katika ardhi ya Mombasa, kama mtu unatumia akili kisawasawa. Ameulizwa swali na Ustadh Said, swali linakuja, yeye anasema hadithi iliyotumika ni hadithi dhaifu tena munkar. Kama ni hadithu katika daraja la munkar, maana yake ni nini? Ustadh Saidi anamuuliza, anamwambia, je, hadithi inapokuwa munkar katika kitabu cha mtu alioandika kisha akaweka ndani yake hadithu munkar, je, huwa inaitwa ni uongo? Hili ndio swali ambalo aliyoulizwa.
Sasa swali langu ni lile lile. Niambie, mtu akiweka hadithi ambao ni munkari katika kitabu chake, mtu ule huitwa muongo, kama ambavyo kwamba umepiga mihadhara mingi, au maneno yale ni uongo. Khalas, ukisema hivyo itifaki ya wanazuoni mustalah hadithi, twaenda mbele. Kama husemi hujibu ile swali, hatuendi mbele habibi.
Sasa tulitarajia kama yeye ni msomi na ana maarifa angesema ndio ni uongo, kwa sababu angejibu na kusema ni uongo, basi pale pale ingekuwa ni fursa sasa ya Ustazi Saidi kufungua milango ya kuingia katika duru na nyanja za kiilmu katika mazingira kama haya. Kwa mazingira kama haya, kwa sababu huyu kijana mtoto wa Bachu, yeye anajua kabisa maarifa ya ilmu hana, na anajua kabisa lau angejibu katika utaratibu kama ule, moja kwa moja angeingizwa katika ilmu, na kwa kuwa yeye ilmu hana, maana yake angekwenda kupotea kabisa na kutokomea katika mazingira kama haya. Unaona, ndio akabakia pale na misimamo, matokeo yake kainuka kaondoka. Lakini kule Tanga namna alivyofanya, pia aliulizwa swali na al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra. Swali lile halikujibiwa kwa sababu ndio swali lilokuwa linatuingiza katika ilmu, kwa sababu al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra alikuwa anatembea katika kanuni za kisheria, ili katika kanuni hizo za kisheria aje katika neno au aje katika engo ya kwamba ikiwa hivi ndivyo ilivyo kanuni za kisheria zina njia zake, umetumia njia gani kusema Sayyiduna Jaafar al-Barzanji ni muongo? Ndipo Sheikh Sabasibu alikuwa anakuja katika hali za namna hiyo, lakini karukaruka kama nyani, mara kashika kule kashika kule kashika kule, alafu wanatoka tu wanajitangaza hatukujibiwa hata moja. Subhanallah! Hebu nyinyi mawahabi muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtoto mdogo anaelewa. Hebu sikiliza haya majibu katika hali ifuatayo. Wewe unasema una ilmu na maarifa, umeulizwa swali dogo tu, hadithun inapokuwa munkar na mtu akaiandika hadithi hiyo katika kitabu chake, je, katika hali na mazingira kama hayo hadithi hii au maneno haya huwa yanaitwa ni uongo?
Mbona swali lilikuwa jepesi tu?
Sasa swali langu ni lile lile. Niambie, mtu akiweka hadithi ambao ni munkari katika kitabu chake, mtu ule huitwa mwongo kama ambavyo kwamba umepiga mihadhara mingi, au maneno yale ni uongo? Khalas, ukisema hivyo itifaki ya wanazuoni mustalah hadithi, twaenda mbele. Kama husemi hujibu ile swali, hatuendi mbele habibi.
Pale majibu ilikuwa useme ndio, kwa sababu wewe lengo si uongo uliomo katika kitabu cha Barzanji, na wewe unasema kwamba kwa hadithi hii ni uongo. Ilikuwa ni jibu rahisi tu, ndio. Kwa nini sasa alikuwa anarukaruka huku na kule? Ni kwa sababu anajua kwa vyovyote akisema ndio, basi Ustadh Saidi angefungua sasa darasa maalum la kusomesha umma, na yeye angekuja kuonekana hana analojua katika mazingira kama haya. Hili la kwanza. Lakini jambo la pili, katika mazingira haya angesema ni uongo, basi ingebidi wanavyuoni wengi sana, ingebidi awape hukumu ya uongo kama jinsi ambavyo alivyompa hukumu ya Jaafar al-Barzanji, au kama jinsi alivyokipa hukumu kitabu cha Jaafar al-Barzanji. Alafu nashangaa sana ninapoona eti kunabadilishwa mada ya kwamba tunachokizungumza ni maneno ya Jaafar, yani yaliyo katika kitabu cha Maulidul Barzanji, wakati klipu zake nyingi anajisahaulisha na wanajifanya mawahabi kujisahaulisha. Klipu nyingi yeye anamshuti live moja kwa moja, Jaafar Barzanji ni muongo, ndivyo anavyosema. Leo eti tunatazama maneno yake anawadanganya, anafanya watu, yani anafanya mawahabi kama wehu hivi wajinga wajinga, yani ana uwezo wa kuwavuruga vuruga hivi kama chapati, kama na wao wanakwenda kama katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana ndugu zangu. Katika mazingira kama haya, maoni yangu mimi nimpongeze al-akhi Sheikh Said, lakini jambo kubwa kabisa ambalo pia naweza nikamalizia hapa ni kwamba nimshauri tu ndugu yangu Muhammad Bacho ajitahidi sana kurejea darasani, lakini pia asiwe anatafsiri tafsiri mambo lughatan, kilugha tu, alafu kisha baada ya hapo akaanza kujengea misingi ya hoja zake. Kuna mambo yanatafsirika kilugha na kisheria au kiistilahi pia. Kwa mfano, nimesikia mimi pale anaongea hadithun gharib, tena anasema hadithi ngeni kabisa, haijawahi, haijapatapo kusikika. Subhanallah. Ndio maana ya watu wa ilmu ya mustalah wakisema hadithun gharib, maana yake ni hadithi ngeni haijapatapo kusikika. Hapana, si maana yake halisi. Maana yake ikija hadithun gharib ni ile hadithi ambaye rawi aliyoipokea hadithi hiyo ni rawi mmoja, tena katika jumla ya zile tabaka zake zote, katika zile tabaka za sanad. Sasa ukisema kwamba gharib maana yake ni ngeni kabisa, wewe ina maana umetafsiri kilugha na wala sio kiistilahi wa watu wa ilmu ya mustalah. Kwa hali ya namna hiyo, basi tunakushauri tu ndugu yangu, jitahidi sana kusoma. Na pia ukisikia hadithun dhaif, kuna watu wanajua hadithun dhaifun, ikiwa hadithi ni dhaifu wanajua haifai kabisa, ni uongo kabisa, haifai kusikilizwa, haifai kufatwa, haina inachofaa katika mazingira kama haya. Hivi ndio maana ya watu wa mustalah kweli wanakusudia hivyo. Hapa naomba niseme tu katika adhaif, taarifu ya adhaif kwa mujibu wa watu wa mustalah wanasema dhiddul qawi, yani maana yake ni dhidi ya hadithi yenye nguvu. Ukisema dhaifu ni kinyume cha nguvu katika hali za namna hiyo. Sasa wadhaifun, na hii dhaifu ni nini? Hisiyun wa ma'nawiyun. Kimaarifa wanasema zimegawanywa katika sehemu mbili, kuna dhaifun hisiyun na kuna dhaifun ma'nawiyun. Watu wa fani ya mustalah wanaelewa katika vitu wa hali vya namna hiyo. Walmuradu huna adhaifu alma'nawiyu, na muradi katika hapa ni dhaifu ya kimaani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini istilahan huwa ma lam yajtami sifata alhasan. Istilaha ukisema dhaif ni ile ambayo hazijakusanyika katika hadithi hiyo sifa zitakayofanya hadithi hiyo iwe hasani katika hali ya namna hiyo. Kwa nini? Bifaqdi shartin min shurutihi, kwa sababu ya kukosa sharti moja Miongoni mwa masharti yatakayofanya hiyo iwe ni hadithun hasanun katika mazingira kama haya. Sio dhaifu maana yake haifai. Watu wa mustalaha hawajasema dhaifu maana yake haifai. Hawajasema hivyo, bali wamesema dhaifu ni nini? Huwa ma lam yajtami'i sifatal hasani, ni ile ambayo hadithi haijakusanya sifa itakayofanya hadithi hiyo iwe hasani katika hali za namna hiyo. Lakini bifaqdi sharti min shurutihi, kwa kukosa sharti miongoni mwa sharti zake, ndio inaitwa hii hadithu dhaifu, kwa sababu imekosa sharti, sio uongo. Ndio maana ile kijana akasema, je, hii inakuwa ni uongo? Swali likawa gumu, munakasha ukaishia hapo hapo, mtu akakimbia kutoka ukumbini katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia tuwe watu makini, tuishi na watu kwa tabia njema. Huyu kijana ndio ambaye baada ya munakasha ule wa Tanga, yeye alitoka akaenda hotelini wakiwa na jamaa zake, wakaanza kutangaza tuko peponi baada ya ushindi. Sasa wakati wanatangaza haya, akasema tunambatiza rasmi jina Sheikh Sabasib el-Kubra atakuwa anaitwa Sheikh Majazi, Sabasib el-Kubra Majazi, akasema hivyo. Lakini alhamdulillah, siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa hapa hapa duniani. Leo naye pia tunampa jina kabisa Ruusil Khamsa, vichwa vitano. Yani huyu anaitwa vichwa vitano. Yani mtu ameshindwa kutoa maelezo yaliyo sahihi, anakuja kusema pale mtaani kwetu akizaliwa ng'ombe ana vichwa vitano. Yani wewe unaona hata mfano kweli akilini unaingia, maana yake aishachanganyikiwa, hajui hata cha kusema nini. Ana miguu 12, ana vichwa vitano, ana miguu 10. Huyu mtu vipi? Basi na leo inshallah tunakuita Sheikh Muhammad Bacho Ruusul Khamsa, vichwa vitano vya ng'ombe. Hilo ndio jina lako. Lakini la pili, mmoja hapo nimeona katika ndugu zangu anasema pamoja na hivyo ana jina lingine katika masala ya makosa ya kinahau. Makosa ya kinahwi ni hatari kabisa ndugu zanguni. Basi Allah tujalie kila la kheri. Maoni yangu, al-akhi Ustadh Saidi amefanya kazi kubwa sana, na kazi kubwa amefanya al-akhi Sheikh Said. Pia pongezi ziende kwa al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra. Yani kama ni mchezaji wa mpira basi tunamwita Sheikh Sabasib al-Kubra ni sawa na Aziz Ki. Kama ni katika timu ya Yanga ni kama Aziz Ki ambaye kazi yake yeye ni kutoa artist ya mwisho ili mfungaji amalizie. Na kama ni katika timu ya mpira basi tunamwita Ustadh Saidi ni sawa na alivyokuwa Mayele pale katika kikosi cha Yanga. Unaona kazi hiyo, maana katengenezewa assist, na huyu sasa hakujua kama inatengenezwa assist nzuri kabisa, kaingia kwenye 18, watu wamemaliza mchezo mapema kabisa. Sasa hivi tumswalieni sana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuanzia leo jueni vichwa vitano ni mtu fulani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu zangu ziende kwa Sheikh Sabasi Al-Kubra, akiwa sikumkosea jina lake. Tukushukuru kwa juhudi yako kubwa uloifanya kuweza huyu ambaye anawatukana wanazuoni kumvurundua ili kuingia katika mchego. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki.